Naam, na leo darasa letu litakuwa lina focus sana kwenye nguvu ya mawazo na imani katika maisha yetu, katika mazingira yetu. Naam, je, inawezekana imeshawahi kutokea ama na kutokea mara nyingi kwamba siku unaamka unawaza ama unafikiria ama unaamini leo itakuwa siku mbaya, na kweli kadri siku inavyozidi kwenda, kuanzia pale asubuhi ambako umeamini itakuwa ni siku mbaya, kadri siku inavyokwenda siku inazidi kuwa mbaya kweli. Ama ishawahi kutokea ukaamini kwamba labda upo kwenye mahusiano ukaamini fulani mimi sitafika naye mbali, na kweli inatokea haufiki naye mbali kweli. Kama situation mbili hizi au situation ambazo zinafanana hizi zilishakutana na wewe, basi inawezekana umekuwa mhanga wa kitu kimoja wanasaikolojia wanakiita self fulfilling prophecy. Naam, self fulfilling prophecy. Kama jina lenyewe inavyosema, hichi kitu ni self fulfilling, manake chenyewe kinajitosheleza kutokea. Hii inatokea kwa sababu mawazo yetu huwa yanaenda ku affect imani zetu, na siku zote imani ina nguvu sana katika maisha ya binadamu. Kitu anachokiamini kina uwezekano mkubwa sana wa kutokea. Mfano, mwanafunzi ambaye anaamini kesho ana mtihani, anaamini mtihani wa kesho ni mgumu, nitafeli. Mwanafunzi huyo akishaamini kwamba kesho atafeli, atakuwa na uwezekano mdogo sana wa kutumia nguvu kubwa sana kusoma, sababu ameshaamini nimeshafeli. Na inapotokea hasomi wala hahangaiki, basi atafeli kweli. Kwa hiyo sio kwamba aliotea kwamba kesho atafeli, lakini ile imani tu kwamba kesho nitafeli huwa inapelekea matendo yetu kuendana na kile ambacho tunakiamini. Hivyo basi sisi kama binadamu inabidi tuwe makini sana na mawazo yetu. Na ni kweli kwamba unapowaza mawazo chanya, basi hata vitu ambavyo vitaenda kutokea vitakuwa ni chanya pia. Lakini unapowaza mambo ambayo ni hasi, akilini mwako unakuwa na mawazo hasi tu kwamba labda mimi siwezi, mimi sio mzuri, mimi sipendezi, basi hata maisha yako yani lazima tu yafuate kile ambacho unakiamini moyoni na kichwani. Kwa hiyo katika kutunza afya zetu za akili tuwe makini kwanza kabisa na mawazo yetu, na tujitahidi sana sio kuyaepuka, lakini kuto kuyapa nguvu mawazo hasi. Naam, asante. Tumaini darasa limeeleweka japo ni fupi. Nakaribisha maswali.
Okay, mi ningependa kuuliza sasa kwa mfano ile hii self-fulfilling prophecy imekutokea kwenye scenario ambayo kabisa unaona huu ni ukweli, unafanyaje?
Huu ni ukweli.
Kwa mfano unaona kabisa kweli huyu mtu siwezi kufika naye mbali, yaani namna gani unaona kabisa kabisa huyu mtu siwezi kufika naye mbali. Sasa namna gani naweza nikaanza kujaribu kuweka hizo positive thinking kwa huyo mtu?
Labda badala ya kufikiria negative kabisa kwamba sitafika, sitafika, yani hiyo tayari hapo ni negative thought. Au unaweza ukafikiria huyu mtu inaonekana ana changamoto naye, nitafikaje naye mbali? Sawa, unajitoa kule kwenye sitafika. Ukishaanza kwenda kuanza nitafikaje naye mbali, hapo sasa ndo unaalau akili yako mlango ule wa mawazo ya tafuta solution uanze kuingia. Ila ukishaanza tu na hapa tayari, yani akili unachokiingiza ndicho kinachotoka.
Okay, sawa.
Kwa ukishaingiza sitafika, hautafika kweli. Wala si utani. Na swali lingine. Asante kwa swali.
Asante pia.
Basi kama hamna maswali ya ziada, wanatuishia hapo kwa leo. Karibuni.